Milele amina.
Msalaba Mtakatifu wa Jubilei Kuu umefika hapa kwetu katika jumuiya hii ya Mtakatifu Yosefu Magoda. Basi tunamshukuru Yesu anayetuletea wokovu. Sasa tunaanza ibada kama tunavyofanya Ijumaa Kuu mara tatu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Tutajibu njoni, njoni, njoni tuabudu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Tupige ishara ya msalaba. Basi zoezi tutakalofuatia sasa ni kufunga hiki kitambaa kwa juu. Bwana awe nanyi. Bwana mwana wa Mungu ambaye kwa kuzaliwa kwako na Bikira Maria ukawa ndugu yetu, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo mwana wa Adamu anayejua na kuelewa udhaifu wetu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana mwana pekee wa Baba ambaye anatuunganisha katika familia moja, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Ndugu zangu, sasa tuketi tusikilize kwa makini neno la wokovu.
Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi ndugu zangu wana Magoda, Jumuiya ya Mtakatifu Yosefu, leo tuna bahati kubwa ya kutembelewa na msalaba wa Jubilei Kuu, msalaba ambao umetembea jimbo zima, sasa umefika kwetu na sisi tutakukabidhi jimboni Njombe, parokiani Njombe, kwa kuhitimisha mwaka wetu mtakatifu. Ndugu zangu, katika mwaka huu tano tumekuwa na salamu yetu Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Basi ndugu zangu, katika mwaka huu Kanisa Katoliki limehimizwa kuendesha matembezi ya msalaba, yaani hija ya msalaba katika parokia zetu, katika vigango vyetu na katika jumuiya zetu, na wakati mwingine hata kwa wahitaji kwa namna mbalimbali, wagonjwa au wazee. Hii ni kama sehemu ya hija ya kiroho ya mwaka mtakatifu huu katika parokia yetu na katika kanisa zima. Matembezi haya ya msalaba si tu kumbukumbu, si matembezi, bali ni fursa ya kiroho kwa waamini wote kushiriki na kutafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ili atukomboe sisi. Hivi kila Mkristo anaalikwa leo kuweka tumaini lake kwenye msalaba mtakatifu. Kutoka katika msalaba kuna wokovu. Katika msalaba sisi tumekombolewa. Hapa ametundikwa katika mti wa msalaba, alitundikwa Yesu Kristo. Yeye ndiye wokovu wetu, yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye tumaini letu. Hivi sisi sote tunaalikwa kuweka tumaini letu katika msalaba wetu, katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwa mwaka wa Jubilei, nadharia ya msalaba imeunganishwa na kauli mbiu ya Jubilei, mahujaji katika matumaini. Hii inamaanisha kwamba kila muumini anaposhiriki katika hija hii ya msalaba, anakuwa anasafiri kiroho, anatembea kiroho, anasafiri kiroho na Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteseka, aliyeenda njia ya mateso kwenda kule Golgotha. Anatembea katika historia ya wokovu na yeye anaingia katika historia ya wokovu. Sisi ni sehemu ya historia ya wokovu. Ndugu zangu, matembezi yale ya msalaba, hija hii ya msalaba inatufundisha kumtumaini Mungu katika maisha yetu, kumtumaini Mungu katika majaribu yetu, Tuweke tumaini letu kwa Yesu Kristo. Msalaba ukiuangalia una vipande viwili, kipande cha wima na kipande cha ulalo. Kipande cha wima, mahusiano kati ya Mungu na binadamu, binadamu na Mungu. Lakini kipande cha ulalo, huyu binadamu inabidi ahusiane na binadamu mwenzake kama familia, kwa kuwa binadamu mwenzako ni sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, msalaba unaunganisha ya mbinguni na ya duniani. Kristo aliye Mungu amekuja duniani. Yeye aliye Mungu amekubali kushiriki ubinadamu wetu ili atushirikishe umungu wake, atushirikishe utakatifu wake. Na sisi sasa yatupasa kutoa ushirikiano, yatupasa sasa na sisi kushiriki hilo tendo alilokuja kutufanyia mkombozi wetu Yesu Kristo. Yeye aliye Mungu amekuja kutushirikisha ubinadamu, amekuja kushiriki ubinadamu wetu ili atushirikishe umungu wake. Akatwaa mwili akakaa kwetu. Mungu ametoa mwili akateswa msalabani ili atushirikishe, ili atupatie wokovu, atushirikishe umungu wake yeye. Sisi binadamu, sisi Wakristo wa leo tunaalikwa kushiriki yale matakatifu yanayotusogeza karibu na Mungu, kushiriki ibada mbalimbali, kusoma neno la Mungu, kuwa watu wa sala, lakini kuishi imani kwa matendo, yaani kuishi kile tunachokisali na kusali kile tunachokiishi. Sala yako iwe ndiyo maisha yako, maisha yako yawe ndiyo sala yako. Ndugu zangu, yeye aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu anatualika leo, anatushirikisha leo umungu wake yeye, utakatifu wake. Mimi na wewe ni nani hata tukakaa bila kushiriki matakatifu ya Mwenyezi Mungu? Yesu amekuja kwetu, tunao msalaba hapa, ndio mti ambao wokovu wa dunia. Wokovu maana yake ni Yesu. Jina la Yesu kwa Kiebrania Yeshua, maana yake kwa Kiswahili ni nini? Wokovu. Kwa hivyo ninaposema huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake, neno wokovu linasimama badala ya neno Yesu Kristo. Aliyetundikwa hapa ni Yesu Kristo, tunayemwabudu ni Yesu Kristo, Mungu mtu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kipande cha wima, msalaba unaunganisha ya mbinguni na ya duniani, unamuunganisha binadamu, Mungu na binadamu. Ewe binadamu, amka wewe usinziaye, amka ushiriki matakatifu ambayo Kristo amekuja kukushirikisha wewe leo hii. Hapo Magoda tuna msalaba. Kipande cha ulalo, tunakumbuka sasa ile amri ya mapendo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Mpende Bwana Mungu wako, kipande cha wima. Kipande cha ulalo, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kwa hivyo ukitanua mikono hivi utakuta kulia na kushoto kwako, mbele na nyuma, wapo binadamu wenzako. Hiyo ni familia ya Mungu, hao ni watoto wa Mungu kama wewe. Basi mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hivyo tunapotafakari vipande hivi viwili vya msalaba, cha wima na cha ulalo, tafakari mahusiano yetu na Mungu yapoje. Mimi binafsi nina uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu ukoje? Ni mtu wa sala, ni mtu wa ibada. Katika sala ya asubuhi tunasali, siku mpya inaanza, ni mwabudu Mungu. Kile tunachokisema ninamwabudu Mungu, je, ninamwabudu Mungu kweli? Ninaishi kile ambacho ninakisali asubuhi, au siku mpya inaanza, mambo mengine kwanza, Mungu baadaye? Binadamu wengi huwa tunafanya hivyo, siku mpya inaanza, Unaabudu kwanza mambo yako, Mungu anakuwa wa mwisho. Leo hii sala ya asubuhi tukumbushe, siku mpya inaanza, ni mwabudu Mungu kwanza. Katika maisha yangu Mungu ni wa kwanza. Katika furaha zangu Mungu ni wa kwanza. Katika huzuni zangu Mungu ni wa kwanza. Wengine wengi tukiwa na huzuni, tukiwa na mahangaiko, tunamsahau Mwenyezi Mungu. Tunaenda mahali ambapo tunataka tupate masuluhisho ya haraka haraka. Ukatoliki haupo namna hiyo. Wewe fanya ya kwako, mengine mwachie Mungu. Mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike, sio nitakalo mimi, bali atakalo yeye lifanyike. Wengi tunataka tu Mungu afanye kama vile tunavyotaka sisi. Utakalo lifanyike. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha yetu Mungu awe wa kwanza. Katika kazi zetu tumtangulize Mwenyezi Mungu. Katika kupumzika kwetu tumtangulize Mwenyezi Mungu. Saa hizi katika kupalilia kwetu tumtangulize Mwenyezi Mungu. Wengine hawajaja hapa kwa sababu hapa kupalilia, mvua zimenyesha. Wengine kwenye maidomi. Lakini katika yote hayo Mungu ni wa kwanza. Tukumbuke kutafakari juu ya mahusiano yetu na Mungu. Yesu ametuunganisha sisi na Mungu, basi nasi tumkimbilie yeye. Tunapoimba kwamba twende kwa Yesu au nakukaribisha Yesu, kweli tumkaribishe Yesu moyoni. Kwa tunaimba nakukaribisha Yesu wangu ukae moyoni mwangu, nakukaribisha Yesu wangu,
Chakula chenye uzima,
nishibishe kwa chakula
unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho, unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho.
uninywe nishibishe. Sasa huwa tunamkaribisha Yesu hapa wakati wa Ekaristi, lakini muda mwingine tunaimba na kukaribisha Yesu, lakini hatujafungua milango. Mioyo yetu ina vizuizi, mioyo yetu ina vizingiti. Leo hii Yesu katika msalaba wake yupo nasi hapa. Tumkaribishe moyoni mwetu, tufungue milango. Yale yote ambayo tunayo leo tumkabidhi Yesu. Hapa leo kila mmoja wetu atapata nafasi ya kusali. Mkabidhi Kristo yale yote uliyo nayo, furaha zako, huzuni zako, majaribu yako, yote unayoyapitia katika maisha, mweleze Yesu. Uwe huru. Yesu ni rafiki, amekuja kutukomboa. Basi ewe binadamu, ewe mwana Magoda, nafasi ndiyo hii. Tumia fursa hii kwa ajili ya kuongea na Yesu ili upate uponyaji, ili upate ukombozi. Basi ndugu zangu, tukumbuke kwamba siku ya msalaba ndiyo siku ambapo tunakumbuka mateso, kifo na kufufuka wa Bwana wetu Yesu Kristo ili atukomboe sisi. Sisi nasi leo tukae na Yesu, tuongee na Yesu, tumweleze Yesu yale yote tunayoyapitia katika maisha yetu, kama yeye alivyotupenda akaja kushiriki binadamu wetu ili atushirikishe umungu wake. Basi nasi leo tuamke, tutoke hapo tulipo, tuje mbele ya Yesu, tuongee naye, tusemezane naye ili atusaidie katika yale tunayoyapitia. Lakini tunapojibidisha katika mahusiano yetu na Yesu na Mungu, tuangalie pia mahusiano yetu na binadamu wenzetu. Mahusiano yetu na binadamu wenzetu. Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Je, binadamu wenzangu ninawaheshimu kama sura na mfano wa Mwenyezi Mungu? Ni mangapi ambayo nimewakosia wenzangu? Mwenzi wa ndoa, watoto, Wote majirani, wana jumuiya, wana kigango na watu wote nao kutana nao, mahusiano yangu yapoje? Yesu anatuambia katika amri ya mapendo, mpende jirani yako kama nafsi yako, kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hivi jinsi yeye alivyotupenda sisi na sisi tunavyompenda yeye, tuonyeshe upendo huo kwa binadamu wenzetu. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu ikiwa tunamchukia jirani yetu. Basi ndugu zangu, siku ya leo iwe kwetu ni fursa, iwe kwetu ni siku ya neema na baraka. Kristo yupo nasi katika msalaba wake mtakatifu, na ni neema ambayo na ni fursa ambayo inatokea mara moja baada ya miaka 25. Ilitokea mwaka 2000, miaka 25 iliyopita, na leo mwaka 2025 tunao msalaba hapa. Msalaba huu tena utaonekana tena mwaka 2050. Kwa hiyo ni fursa leo. Bwana Yesu anasema kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Usisubiri 2050, fursa ni leo 2025. Zaburi inasema ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Leo, siku ya leo, sio kesho wala mwakani wala mwaka 2050. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Kristo yupo hapa anatuita tusikie sauti yake, tujongee mbele yake, tumkabidhi yeye yale yote ambayo tunayapitia katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba wa mbinguni mwenye rehema zisizo na kipimo, leo tupo mbele ya msalaba wa mwanao Yesu Kristo katika mwaka huu wa Jubilei Kuu 2025, tukijitambua kama mahujaji wa matumaini ambao tumepata wokovu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa mwanao mpenzi. Tunakuja mbele yako na maombi yetu tukisema, basi kama tulivyozoea katika jumuiya, kila mmoja karibu.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kututembelea katika jumuiya yetu. Tunaomba baraka zako katika maisha yetu, katika familia zetu, utuepushie na roho za mauti, tunaomba tuepushie roho za ajali. Tunaomba baraka zako katika masuala ya utafutaji wa fedha na kuinua uchumi. Tunaomba baraka katika familia zetu, katika watoto kupata elimu. Tunaomba baraka katika mahitaji yote ya familia kama chakula, malazi na mavazi. Tunakuomba Mungu tupe amani sisi sote wanajumuiya na dunia nzima, kwa Yesu Kristo nikiomba.
Tunakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kumleta huyu mwana wako ulimwenguni ili atukomboe, na tunakuomba baraka na neema zako kwa ajili ya familia na ustawi wa nchi na jamii yote kwa ujumla. Ee Bwana.
Ee Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ujio wako na kulinda na kutufikisha mahali hapa ili tukuone uwepo wa msalaba. Tunaomba Mungu ukazidi kututazama, tuangalie sisi wanao. Tunaomba Mungu ukazidi kudumisha upendo na amani katika maisha yetu. Ee Bwana.
Umetupenda siku zote za maisha yetu, ingawa hatuna mastahili ya kupata upendo huu kulingana na maisha tunayoishi. Tunakushukuru kwa uhai uliotupa kwa kipindi kirefu hadi tumefikia leo. Wako ambao walitamani kufika leo hawajafika siku hii. Tunakuomba e Mungu, tunayo matatizo mengi katika maisha yetu, magonjwa, matatizo mbalimbali ya kijamii. Katika kuishi kwetu, pengine tumeshindwa kuishi na wenzetu. Kutokana na msalaba kututembelea leo, utufumbue katika maisha yetu tuweze kuishi vema na wenzetu, Tukijua wewe ndio uliotupa hayo mapenzi hayo. Mungu, utujalie katika mashamba yetu tupate riziki ya mashamba yetu yaweze kuwa na mavuno mema ambayo yatatusaidia kuishi, lakini tukikushukuru Mungu kwa hayo yote. Tuepushe na magonjwa mbalimbali, na pia tukiwaombea wenzetu waliotutangulia waweze kuishi katika usalama huko mbinguni, wakiishi katika kifua chako, ili waweze na sisi tuweze kupokelewa pale utakapotuita. E Bwana.
Asante Yesu kwa kutujalia afya njema ya mwili na roho. Lakini pia Yesu, nakuomba uwasaidie watoto wote wa jumuiya ya Mtakatifu Josefu wakiongozwa na msalaba.
Mungu Mwenyezi, naomba huruma yako na msaada wako, tunawaleta kwako wanafamilia wote wa kigango cha Magoda, ukawajalie afya ya mwili na ya roho, ukawaongoze. Tuma Roho wako Mtakatifu awaangaze, wakumbuke daima kukutukuza wewe katika jumuiya yao. E Bwana.
Ee Mungu, naomba utubariki sisi sote wanajumuiya Mtakatifu Joseph Magoda tulioweza kufika katika kuutazama msalaba mkuu wa Jubilei 2025 ambayo ni kama bahati kwetu sisi. Sijawahi ona wala haijawahi tokea, ni mara yangu ya kwanza. Naomba ubariki kazi ya mikono yote ili tuweze kukutumikia vyema. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Mungu Baba Mwenyezi, unatambua kwamba sisi ni viumbe wako dhaifu, tunahitaji neema na utakaso kutokana na malengo mbalimbali ambayo kila mmoja anakuwa nayo ili kuweza kufanikiwa. Sasa adui shetani huwa anaingilia kati na kuvuruga na kuharibu malengo ya watu. Tunahitaji neema yako ipate kumwagika katika fahamu zetu, ili kila mmoja anapokuwa na malengo matakatifu apate kubarikiwa kuanzia sasa na hata milele. E Bwana.
Ee Yesu, Mwana wa Mungu, tunakuja mbele zako, sisi ni wenye dhambi. Tunasema utusamehe pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Tunakuomba ukatuguse kila mmoja wetu, hasa wanakijiji cha Magoda. Fungua baraka zote, fungua milango yote, fungua Baba, tuweze kuwa na mafanikio. Mungu mwenye huruma, ninawaleta mikononi mwako hata familia yangu. Mungu mwenye huruma, Ee Yesu, ukatembelee kila nyumba mmoja mmoja, hasa katika familia yangu ya Mushi, ukamponya hata mume wangu namleta mikononi mwako. Kama ulivyoteseka pale msalabani, ulisema yote yamekwisha. Nami naamini Mungu kwa huruma yako utamponya. Kamguse kuanzia utosini mpaka miguuni. Kuanzia saa hii Mungu, ninaamini ukiomba kwa jina lako anaweza kupona, hata ukabariki hata watoto walioko nyumbani Bwana, waweze kupona na kuendelea na afya njema. Bariki familia zetu zote, bariki taifa lote la Tanzania. Naliweka mikononi mwako, naomba nikishukuru. Amen.
Ee Mungu, nakuomba upende kutubariki sisi wanao wa Jumuiya Mtakatifu Joseph. Tunaomba utujalie pale tunapokuwa tunaenda kinyume na wewe, upate kutukumbusha na kukurudia wewe Mwenyezi Mungu pale ulipoteswa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tupate kukurudia wewe kila wakati. Ee Bwana.
Unatambua kwamba sisi ni wanadamu, tumekuwa na roho za kudharauliana kutokana na mapungufu ya kibinadamu. Tunaomba tokea mbele zetu tupate kuwa na utakaso katika fahamu zetu na nafsi zetu, ili tupate kuombeana msamaha kwa mmoja baada ya mwingine, ili tupate baraka zako za kimungu tukidhihirisha kwamba ndio Mwokozi wetu, mtetezi wetu katika fahamu zetu na maisha yetu na kila kitu, tukiomba na kuamini.
Ya Kristo Bwana wetu.
Israeli walivyomtazama kwa imani yule nyoka aliyewekwa juu ya mti, walimtazama kwa imani nao wakaponywa yale matatizo yao, magonjwa yao, hasa yaliyotokana na kung'atwa na nyoka. Basi na sisi leo tuna matatizo yetu mbalimbali. Tunapokuja kuabudu, tuabudu kwa imani, tushike kwa imani, ukiamini kwamba huyu ni Yesu, Mungu mtu, yuko mbele yetu kwa ajili ya kutusaidia matatizo yetu. Tuguse kwa imani nasi tutaokolewa. Basi tutamwomba katekista ataonyesha namna ya kuja kuabudu. Tutapangana mstari.
Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu. Sisi kwa ajili yetu wanadamu, aibu umetiwa kwa ajili yetu wanadamu. Mateso yako ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Umehukumiwa kwa ajili yetu wanadamu, aibu umetiwa kwa ajili yetu wanadamu. Mateso yako ewe Yesu yametokana na dhambi, yametokana na dhambi zetu sisi wanadamu.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini toka vilindini nimekulilia Bwana, sauti yangu usikie.